Hujambo mtazamaji, karibu kwenye Buswati letu la Kiswahili Longalonga, tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama ilivyoada kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Ni nini? Wanga.
Kitu mpya.
Gladys Wanga ama sijui hiyo.
Nickname Wanga. Wanga.
Mimi najua Wanga ya Gladys.
Kitu wanga mpya.
Kitu imetoka kwa duka ndio wanga.
Unaweza sema nimenunua gari ya wanga.
Kununua pikipiki inakuwa kwa karatasi. Nikileta stage mwenzangu ataniuliza umenunua pikipiki wanga.
Hiyo hapana.
Wanga ni mahali ama kitu mpya?
Wanga daktari ama mchawi?
Inamaanisha ni kama aibu.
Kama tuseme mahali kuna maji mingi.
Wanga, yani Wanga lile ambalo watu wanajua ni gavana wa Homa Bay Gladys Wanga.
Na wanalitaja.
Na wanalitaja.
Na huyo ambaye anasema kitu kipya, mimi najua tukiwa wadogo Sheng watu wanazungumza wanasema kitu kipya ni kitu cha wanga.
Lakini sasa kwa Kiswahili Kwa Kiswahili sasa.
sio maana. Wanga kwanza ni maumivu. Unaweza kusema kichwa kinani wanga, kinaniuma. Na kuna wengine pia wanasema ukimsababishia mwingine maumivu pia unamuwanga.
Aha. Bakari.
Wanga ina maana nyingi, alitaja moja ni kwamba pia ni tabia ya uchawi. Kitendo cha wewe kutembea usiku usiku kwa nyumba za wenzako kufanya ulogi, huko ndiko kuwanga kwa Kiswahili. Ndio maana mtu anayefanya tabia hiyo anaitwa mwanga.
Mwanga.
Yes, anaitwa mwanga. Wewe acha tabia wewe, ule mfulani unakaa kama mwanga mwanga kwamba una tabia wewe za usiku kutembea kwa nyumba za wenzio. Na sio kwamba unakwenda kuwasalimia. Unakwenda kuwaloga.
Kwa hivyo watu wasiende kusalimia.
Usiku wa manane. Thubutu.
Na pia kuna chakula ambacho huzungumziwa kila wakati wa uchaguzi. Mahindi, chakula chochote ambacho huliwa ili mwili upate nguvu. Inaitwa carbohydrates. Wanasema ni starch. Na ndio unapata kila wakati siasa zetu ugali. Hakuna siku hata moja utasikia nyama ya mbuzi imefika 900. Hawatawahi zungumzia nyama kwa sababu wanaowalenga kwenye yale mazungumzo ni watu wa nguvu kazi. Na yule mtu ambaye anataka Yes, starch.
na sana huwa ni starch. Starch.
Kitu cha nguvu.
Mihogo, ni vitu hivyo ambavyo vinakufanya unaambiwa ukila. Unajua kuna vitu vingine ni tamathali tu za kilugha. Ni kwamba mtu anakuambia ukila hii kama njugu. Zina sifa zake nyingi tu.
Sasa ulikuwa uupe.
Ilikuwa ni lazima nitaje.
Na kwa sababu Kwa sababu
pia. kuna watu wanasema kwamba ukila mihogo sijui itakuwa nini. Mikogo tuna mbwembwe, lakini kimsingi ni kwamba unakula unaongeza nguvu basi.
Ni kuongezea hapo kwa Bakari, kumbuka kwa sababu Kiswahili ni Kibantu. Hata kasava kwetu ukienda Kirinyaga wanaita mwanga.
Ndo sasa Kibantu wanasema manga.
Kwetu ni mwanga na ikiwa mingi ni mianga.
Hata Mashirima, unajua mara nyingi watu hutaki wajue kama kikwenu. Hivi kikwenu mnasemaje mhogo?
Kigwada. Kigwada ni mboga. Ni mboga zile za mihogo.
Na manga.
Sijui.
Salala. Anyway, haya sawa, sina.
Utanifundisha baadaye. Hebu haya.